Nilipokuwa kipindi kilichotangulia tulikuwa tunaangazia mbinu za uandishi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, na tukaangalia mbinu nyingi tu pale, mbinu ambazo zimesheheni. Kwa mfano kulikuwa na kinaya, tukaangalia masuala ya tabaini, tukaangalia masuala ya uzungumzi nafsi na kadhalika, na tukamweleza mwanafunzi jinsi ya kushughulikia mbinu hizi wakati anasoma na vile vile kuzitafuta na kuzinukuu katika kitabu. Kwa hivyo leo hii ningependa tu tuzungumzie baadhi ya maswali. Kwa mfano maswali ambayo tunataka tuangalie ni kwamba swali ambalo litazungumzia dondoo, swali ambalo litahitaji mwanafunzi kutambua mbinu za uandishi na vile vile sifa za mhusika, na mwisho kabisa mbinu za uandishi. Naam.
Mwalimu Onyango, tuanzie pale. Kuna wanafunzi wana matatizo zaidi ikija katika masuala ya dondoo, na najua huenda tatizo hili likawakumba, watalishughulikia vipi swala la dondoo?
Natumai mwalimu ana baadhi ya maswali ambayo huenda angependa kuibua kuhusu madondoo. Kwangu mie ningependa kutoa tu mwelekeo wa jumla kuhusu swala zima la maswali ya dondoo.
Naam.
Mwanafunzi anafaa kujua kuwa katika kitabu chochote kile, hawa ni wakembe wa kidato cha tatu, cha pili, cha kwanza na kadhalika huko nyuma, wafaa kujua kuwa kuna swali la insha na swali la dondoo. Nikiegemea dondoo, ukiulizwa swali la eleza muktadha wa dondoo hili au weka dondoo hili katika muktadha wake, kuna manne ambayo unafaa kuyafanya. Kwanza kabisa ni kumtaja msemaji, kumtaja msemewa, kutaja mahali, kisha kiini cha kauli ile iliyotolewa au iliyo katika dondoo. Labda mwalimu atupe mfano ili tuweze kupiga hatua kuhusu swala la dondoo.
Mfano, naam, tuweze naam.
Naam, nitatumia mfano katika ukurasa wa 20. Katika ukurasa wa 20 kuna kauli ya Neema pale ambayo inasema, lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini? Alafu kuna dukuduku pale mbele. Sasa nataka kutumia mfano huu kama swali la kutahiniwa. Iwapo mtahini atakutahini swali kama hili, kuna maneno atabana pale. Kwa mfano, kuna neno mama. Kwa hivyo kuna uwezekano ukaambiwa lakini kwa nini? Kisha wakaweka dukuduku wakatoa mama. Kwa sababu pengine wakiacha mama pale, mwanafunzi ni rahisi sana kujua wanazungumzia nani.
Atajua
Kwa hivyo wakaweka dukuduku pale wakasema lakini kwa nini dukuduku, kwa nini iwe ni sisi, kwa nini?
Kwa hivyo wanasema kuwekwa dukuduku pale wakiweka mama huenda likawa swali wazi kabisa.
Wakiweka mama, mtu atajua tu kwa nini iwe ni sisi.
Naam.
Mtu atajua aidha anaweza kuwa ni Asna anazungumziwa au ni Neema. Na kwa kiwango kikubwa sana anaweza kuwa ni Neema. Kwa hivyo ni rahisi mwanafunzi kujua kwamba anayesema maneno haya ni mtu fulani, kwa sababu katika kitabu hiki kuna Sara ambaye ni mama, kisha kuna Neema, kuna Asna na kuna yule Yona. Kwa hivyo ukisema kwa nini iwe ni sisi mama, mama ambaye anarejelewa pale haswa atakuwa ni Sara. Kuna mama mwingine, kwa mfano yule mama ya Dina ambaye ni mama ya Kiwa, lakini mara nyingi sana hajashughulikiwa sana katika kitabu.
Dina.
Sasa mtu ambaye ni mhusika mkuu hapa ni Sara. Kwa hivyo kuna uwezekano mwanafunzi ambaye hajajua ni dondoo lipi lilikuwa linazungumziwa hapa akajaribu tu kusema na akapata. Ndio maana tunasema kwamba mara nyingi katika utahini kuna baadhi ya maneno fulani huwa yanabanwa, na akibanwa wanatumia dukuduku pale. Kwa hivyo ndio maana nikasema kwamba tunaweza tumia lakini kwa nini. Na tena vile vile dondoo huwa si sehemu yoyote ile. Wakati wanachagua dondoo, mtahini huwa anaangalia vipengele vingi sana na vitu vingi sana. Kwa mfano, kuna maswali mengine yatakuja baada ya hiyo dondoo. Kwa hivyo uwezekano wa kutahiniwa sehemu fulani katika dondoo hutegemea vipengele vingi sana ama vitahini vingi ambavyo vitafuata pale chini. Kwa hivyo tutatumia mfano huo kwamba lakini kwa nini, kisha dukuduku, kuna swali pale, kwa nini iwe ni sisi, kisha swali tena kwa nini, alafu dukuduku. Swali la kwanza pengine unaweza ulizwa, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la pili, tambua vipengele viwili vya kimtindo alizotumia mwandishi katika dondoo hili, kunradhi. Kisha swali la nne pengine kwa sifa tatu eleza, kwa hoja tatu eleza sifa za mzungumzio wa maneno haya. Kisha kuna taja maudhui makuu yanayojitokeza katika dondoo hili. Alafu mwisho, kando na maudhui uliotaja hapo juu, eleza jinsi mwandishi wa tamthilia hii alivyoibua mengine katika tamthilia nzima. Kwa hivyo tutashughulikia hayo kwanza.
Shughulikia swala hilo.
Naam.
Mwalimu Onyango, swali hilo mwanafunzi hawezi kupata alama zote zinazohitajika, anapaswa kukabiliana nalo vipi?
Naam. Kwa hivyo huyu ni mwalimu atatoa maelezo mengine, ingawaje kama alivyosema ni kwamba ni lazima mwanafunzi amtaje msemaji, msemewa, mahali na sababu.
Naam.
Hayo ndiyo mambo muhimu ambayo mwanafunzi anafaa kuyataja. Na nimeona matatizo mengi sana katika utahini. Mimi utahini karatasi ya 3 katika eneo bunge la Mumias Magharibi, nimefanya hivyo kwa miaka 3-4 hivi. Nimegundua unapowatungia wanafunzi swali watajua mahali, watajua msemaji, msemewa, lakini kile kitakacho wapiga chenga ni kiini cha maneno haya. Inanikumbusha juzi nilitoka swali la tamthilia. Siwezi yale mambo yasiyo ni ruzuku sitaki kuyafikiria. Huyo alikuwa Ngurumo kule Mangweni, anasema mambo yasiyonihusu sitaki kuyafikiria, sitaki kuyakumbuka. Kisha akasema safari ni hatua kwa hatua. Kwa hivyo mwalimu anapotupa jibu hili, nataka wanafunzi wazingatie hili. Katika haya madondoo siku hizi yameibuka hata mengine ambayo ni kauli ya mtu mmoja, lakini alisema katika mazingira mawili tofauti. Au ni kauli ya mtu mmoja au ni kauli ya watu wawili. Kwa mfano hapa kuna lakini kwa nini mama, kama alivyosema mwalimu, lakini kwa nini dukuduku, kwa nini iwe ni sisi, kwa nini. Kisha kukawa na dukuduku nyingine ambazo kule chini mwishoni mwa huo ukurasa kuna lakini nazo roho huwa ziko juu juu, hukosesha raha. Kisha ukurasa wa 21, haya ni maneno ya Neema. Ukurasa wa 21 pale juu ni maneno ya Sara anaposema kweli, lakini itokeapo mara moja likapiga wimbi kali, basi sisi uliona wimbi hilo na kusahau mengi. Inanikumbusha swali la mwaka 2019 kuhusu OT. OT na rafiki yake, pana hasara gani nzi kufia kidondani, dukuduku, kisha isije ikawa. Hayo ni maneno ya wazungumzaji wawili. Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi aweze kuelewa muktadha vizuri ili akalijibu swali ipasavyo. Maswali ya muktadha katika tamthilia hayawi mepesi inavyodhaniwa na baadhi ya wanafunzi. Hata mwalimu amesema kuwa kuna sababu ya swali fulani kutainiwa. Si kwamba swali hili limepachikwa tu hapo ili liwe wazi wanafunzi wote wajue. Mtihani ni mtihani na ni lazima uelezwe au ujibiwe namna unavyofaa. Kwa hivyo mwalimu atalijibu swali kisha tupige hatua.
Tupige hatua. Mwalimu, pengine chukulia pale.
Kwa hivyo dondoo huwa ni alama 4, na katika alama 4 hizi hatuzawidi tu alama kutupa alama. Tunataka ushughulikie vipengele vyote vile vya dondoo, haswa katika kupeana muktadha. Kwa hivyo katika swali hili mwanafunzi, hoja ya kwanza ni kwamba haya ni maneno ya Neema. Hoja ya pili ni kwamba Neema anamwambia mamake walikuwa kijijini kwao kina Neema, au ukisema kwamba wapo nyumbani kwa Sara kijijini, vile vile utapata, kwa sababu alikuwa Neema amesafiri kule nyumbani kwa minajili ya kumchukua mamake ili kumpeleka hospitalini kupata matibabu. Kwa hivyo sehemu ya mwisho utuambie maneno haya yote au mazingira ambayo dondoo hili linajitokeza, haswa kiini kilikuwa ni nini? Ndio maana tunasema kwamba ukishasema hizo sehemu tatu kwamba haya ni maneno ya Neema, Neema anamwambia mamake ambaye ni Sara, wapo kijijini nyumbani kwa kina Sara au nyumbani kwa kina Neema, zote mbili ni sawa, kwa sababu Neema vile vile anatoka kule na huyu ni mamake. Alafu mwisho useme kwamba Neema alikuwa amesafiri kwenda kijijini kumchukua mamake ili ampeleke mjini kwa minajili ya matibabu. Unaposema hiyo sehemu, unapoandika sehemu ambapo ni nini kilikuwa kinajitokeza, utapata alama zote 4. Kwa hivyo unasema kwamba haya ni maneno ya Neema. Neema anamwambia mamake ambaye ni Sara, wapo kijijini kwa kina Sara au kwa kina Neema. Hii ni baada ya Neema kusafiri kwenda kijijini kumchukua mamake ili kumpeleka mjini kwa minajili ya kupata matibabu. Kumbuka kwamba Sara alikuwa ana maradhi ya moyo na alihitaji kupewa matibabu.
Naam.
Ndio basi mwanafunzi atakuwa amelipata swali hilo vizuri zaidi.
Naam.
Kuna baadhi ya makosa ambayo wanafunzi wanatekeleza pale wanapoangazia swala hili la dondoo. Najua mwalimu umeweza kukumbana na baadhi ya matatizo ambayo pengine ungependa kuwarekebisha wanafunzi ili wahakikishe kwamba wamezoa alama zote. Pengine mtiririko kujibu swali hilo, umezungumza kuhusu anayesema ama msemaji anaelekezewa na pengine mahali na kadhalika. Kuna mwanafunzi ambaye anaweza kubatilisha ama kubadilisha mfumo wa kujibu, aanzie kwa sehemu pengine tukio hili akirejea pale juu atakuwa amelifanya kosa, na vile vile uweze kuangazia hilo nililoanza la kwanza, makosa mbalimbali ya wanafunzi wanapoangazia swala hili la dondoo.
Karatasi ya tatu, tunapima ukweli ulio katika hoja za mwanafunzi. Mwanafunzi hata akianza kwa kutaja ni nyumbani kwa Sara au nyumbani kwa Yona alivyosema mwalimu kule kijijini, kisha akasema msemewa ni, msemaji ni, mwanafunzi akiyachanganya hayo, alimradi ni ya kweli, ingawaje ni kosa, lakini kwenye baraza la mtihani huwezi kumuhini mwanafunzi kwa sababu hajafululiza hoja zake namna zilivyo. Kwa hivyo mwanafunzi tu ni muhimu kutaja msemaji ambaye ni Neema kama alivyosema mwalimu, msemewa ambaye ni Sara, mahali ni umesema mwalimu ni nyumbani
Nyumbani. Naam, kijijini.
kwa Sara.
Kwa Sara.
Kisha kiini. Hapa kuna jambo ambalo nataka kusisitiza kuhusu kiini. Jibu ambalo ametoa mwalimu kuhusu kile kilichotokea, nani alikuwa kwa nani, alikuwa ameenda kufanya nini, kumchukua mama Neema, alikuwa ameenda kumchukua Sara. Lakini pia ukiongeza zaidi, kiini cha dondoo chaweza kuwa nini? Kile swali ni kwa nini, kwa nini, kwa nini iwe ni sisi? Sasa hiyo hali inayoshughulikiwa kwenye swali, mbona huyu anauliza kwa nini? Hii kwa nini inahusu nini? Hilo ndilo jambo pia lingine. Ukiangalia kwenye miongozo ya baraza la mtihani, si hoja nne tu zilizo kwenye mwongozo. Utapata kuna hoja 6, hoja 5, hoja 7, lakini tumeelekezwa tusaishe zozote za kwanza tatu, si tatu, nne.
Naam. Nne, naam.
Na pia mwanafunzi akumbuke swali la dondoo laweza kubeba alama 5 kama alivyosema. Ukiona swali la dondoo la alama 5 ujue kuwa ni miktadha miwili tofauti, au wazungumzaji ni watu wawili tofauti kwenye muktadha mmoja. Kwa hivyo wanafunzi wazingatie hilo. Naam.
Mwalimu, tuendelee pale.
Naam, swali la pili lilikuwa linazungumzia tambua vipengele viwili vya kimtindo vinavyojitokeza katika dondoo hiyo. Na vipengele viwili vya kimtindo vile vile huwa tunasema ni mbinu za uandishi. Kwa hivyo itategemea jinsi maneno ambayo yatakuwa yametumiwa katika utahini. Waweza kuuliza mbinu za lugha, mbinu za uandishi au vipengele vya kimtindo. Na katika swali hili tumetumia vipengele vya kimtindo. Kwa hivyo vipengele vya kimtindo unarejelea dondoo, uitazame dondoo na utafute vile vipengele kutoka pale. Kisha baada ya kupeana jibu lazima upeane idhibati. Na idhibati huwa si hadithi. Kwa mfano, iwapo umepata kipengele cha kimtindo ni methali, na methali ni usione kwenda mbele kurudi nyuma si kazi. Baada ya kuandika kwamba kuna methali, andika ile methali pale, usione kwenda mbele kurudi nyuma si kazi. Kuna wale wanafunzi ambao vile vile wanapenda kujieleza kwa kina sana na hawapeani mfano. Na huwa sipendi kutumia neno mfano katika kupeana mbinu za lugha kwa sababu huwa si mfano tunapeana, tunapeana idhibati. Ukisema kwamba mbinu ambayo imetumika ni kinaya, tunatoa maelezo tu kuonyesha kwamba kinaya kinajitokeza hapa. Sasa sidhani kama hiyo itakuwa ni mfano, tutakuwa tunajaribu tu kukoleza ile jibu ambayo tunapeana kwamba iwapo tumeona mbinu rejeshi, ni nini haswa pale katika dondoo inatueleza kwamba kuna mbinu rejeshi hapa. Iwapo tunazungumzia nahau, ni sehemu ipi pale imejitokeza kama nahau? Iwapo tunazungumzia kinaya kwa mfano, kinaya kinajitokeza wapi? Japo kuna baadhi ya majibu ambayo vile vile ni vyema baada ya kupeana idhibati eleza. Kwa mfano, iwapo kuna mbinu ya nahau kwa mfano, iwapo utapeana ile nahau, tupatie nahau inamaanisha nini? Kwa sababu lazima kuna kitu fulani, fumbo fulani pale imejificha. Kwa hivyo jaribu ueleze. Nitatumia tu mfano wa nadhani Kigogo. Kuna kauli fulani ambayo ilisemwa katika Kigogo kwamba mtu anakula kuku huku wenzake wanakula kama kuku. Waona sasa. Sasa iwapo utatambua mbinu kama kuku, hatuzungumzii kuku pale.
Mtu anakula kuku ni sawa, huku wenzake wakila kama kuku.
Kama kuku.
Kwa hivyo hiyo sehemu ambayo inasema kwamba huku wenzake wakila kama kuku, kuna maana fulani ilikuwa inajitokeza pale. Kwa hivyo katika kueleza kwako, iwapo unapeana mfano, kama ni mfano wa kawaida kama methali, peana tu methali. Iwapo kuna mbinu ya mdokezo kwa mfano, peana tu kwamba wamedokeza kitu fulani. Iwapo unarejelea takriri au urudiaji, kama katika dondoo hii tumesema kwa nini. Ukiangalia tu vyema, lakini kwa nini, kuna kwa nini, tena kuna kwa nini, tena kuna kwa nini mara tatu. Mbinu hiyo ni takriri. Kwa hivyo iwapo unajibu swali hilo na unasema kwamba kipengele cha kimtindo pale ni takriri, andika takriri kisha useme maneno kwa nini yamerudiwa. Hivyo tu utakuwa umejibu.
Utakuwa umejibu swali
Naam. Pengine kama mwalimu ana la kuongeza hapo.
la kuongeza pale.
Vizuri, mwalimu ameeleza kwa kina kuhusu sifa au vipengele vya kimtindo. Mara ya kwanza swali hilo kujitokeza kwenye mtihani wa kitaifa ilikuwa mwaka wa 2017, lile swali la fasihi simulizi, wimbo wa sifa, bainisha vipengele vingine vya vipengele vinane vya kimtindo vilivyotumika katika wimbo huu. Nataka kusisitiza kuhusu vipengele vya kimtindo. Alivyosema mwalimu, vipengele vya kimtindo ni sawa na yafuatayo: mbinu za lugha, mbinu za uandishi na tamathali za usemi. Kwa hivyo hayo si mambo mara nyingi tunahitaji kuwabainishia wanafunzi darasani, umweleze mbinu za lugha na hizi mbinu za muhimu ni mwanafunzi kuweza kuzijua na kuziibua kwenye kifungu fulani husika. Kuna tatizo kuhusu mbinu ya mdokezo. Huu mdokezo, wanafunzi wafaa kuhakikisha kuwa huo mdokezo ulio kwenye swali uko katika kazi husika. Madondoo mengi yanaponukuliwa, mwandishi au mtahini hutia zile alama kuonesha kuwa kuna maneno mengine ambayo yameachwa au hii ni kauli ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo ujue kwamba kama ni mdokezo katika ile dondoo ukurasa wa 20 kuna mdokezo ndio, lakini kwa nini mama swali, kwa nini iwe ni sisi swali, kwa nini kisha dukuduku. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye atasema ni mdokezo, mdokezo kisha anukuu hiyo sehemu ambayo imedokezwa, si kueleza maana ya mdokezo. Tafadhali usiambatanishe jibu lako kwa kueleza tena maana ya methali. Methali ni taja methali kisha ueleze. Alafu hoja ambayo ameshughulikia mwalimu, ambaye amezungumzia dakika chache zilizopita kuhusu kule kujaribu kueleza, kufafanua jibu. Tunafafanua jibu katika baadhi ya vipengele vya kimtindo. Kwa mfano, ukiandika jazanda, kuna swali nililolitunga juzi kuhusu umeanguka jabali tulilo, wajua, umeanguka jabali, umeanguka jabali. Jabali hapa si kwamba ni kitu ambacho katika kamusi kipo. Katika huo muktadha ni mtu ambaye alikuwa muhimu. Ukisema tunaumia sisi makinda, makinda wajua ni wana wa nyuni, sivyo? Sasa tunayumba au tunaumia sisi makinda, unaposema ni jazanda, maelezo yako unatoa hiyo ithibati, kisha baada ya ithibati evidence utataja tunayumba sisi makinda, kisha unaeleza maana ya tunayumba sisi makinda. Wanafunzi walimakinikia jambo hilo. Alafu swala la mwisho kuhusu vipengele vya kimtindo, hata mbinu ule uhuru wa kishairi pia ni kipengele cha kimtindo. Ukiona katika dondoo kuna uhuru wa kishairi, ukiangalia miongozo yote ya baraza la mitihani inakubali kuboronga sarufi kama kipengele cha kimtindo, inakubali mbinu ya tashisi, inakubali lahaja, inakubali hizo mbinu zote za kutosheleza mahitaji ya kiarudhi katika mashairi.
Pia ni kipengele cha kimtindo, na ukionapo tafadhali tia pale kama jibu lako. Naam.
Mtazamaji, nikitumai unamakinika haswa kabisa mwanafunzi kuweza kujua jinsi ya kuweza kukabiliana na maswali haya ya dondoo. Mwalimu, tuendelee kutoka pale.
Labda mbinu moja ambayo hatujazungumzia katika bado dondoo hilo bado, kwa nini? Kwa nini kuna swali pale. Mara nyingi kuna mbinu mbili ambazo mwanafunzi anafaa kujua. Iwapo utaona swali ambalo halijajibiwa ni swali balagha. Lakini iwapo mtu ataulizwa swali, sasa kuna watu ambao maswali yote wanachukua kama swali balagha. Mtu akiuliza swali kisha apewe jibu si swali balagha. Lakini sehemu ambapo mtu anauliza swali na swali hilo halina jibu, kwamba mtu ambaye anachangia akifuata vile vile anaanza tu kuzungumzia mambo mengine na hajibu lile swali, inamaanisha kwamba huyu mtu amejiuliza swali ambalo halina jibu, kwa hivyo ni swali balagha. Na vile vile ukiona maandishi yote pale katika kazi yote ya fasihi na kuna ile tunaita alama ya hisi pale ama ile tunasema exclamation mark katika Kiingereza, mbinu hiyo ni nidaa. Na kuna watu wanasema nidaa, si nidaa, nidaa. Nidaa ni mbinu ambapo alama ile ya hisi inatumika katika kauli tofauti tofauti. Kwa hivyo nilitaka tu kueleza hayo. Kisha swali ambalo lilikuwa linafuata ni kwamba eleza sifa tatu za mzungumzaji wa maneno haya. Sifa tatu za mzungumzaji wa maneno haya. Kwanza ni kwamba utakubaliana na mimi kwamba iwapo mwanafunzi atatambua mzungumzaji kama tuseme kwa mfano azungumzie Asna na ni Neema, basi swali hili atapata, kwa sababu katika muktadha wa dondoo, iwapo utasema kwamba haya ni maneno ya Asna badala ya kusema haya ni maneno ya Neema, inamaanisha kwamba katika kupeana sifa za mzungumzaji utatupa sifa za Neema. Na swali hili huwa ni tata kidogo, kwa sababu mtu atauliza iwapo dondoo ulitambua mhusika ambaye si sawa, kwa mfano umesema ni Asna, kwa sababu Asna si jibu pale, kisha huku chini uje utuambie sifa za anayezungumza, na usiseme ni Neema vile vile, useme tu sifa za mzungumzaji wa maneno na uanze kuandika moja kwa moja, nadhani utaanguka, kwa sababu huko juu umetuambia kwamba mzungumzaji wa maneno haya ni nani? Asna badala ya Neema.
Asma.
Lakini sijui baraza la kutahini mtihani kama huwa inapeana alama iwapo mwanafunzi, na pia haiwezekani ukija huku chini useme kwamba sifa za Neema, utaje kwamba ni Neema, sasa unapeana sifa zake, nadhani unaweza pata. Lakini sasa pia haiwezekani, kwa sababu iwapo ulishasema kwamba anayezungumza ni Asna, tayari umeanguka. Kwa hivyo ukianguka dondoo, sifa za mzungumzaji vile vile utaanguka, kwa sababu utakuwa unapeana sifa za mtu mwingine tofauti.
Utakuwa tofauti.
Naam. Sifa za Neema pale. Neema ni mhusika mkuu kama tulivyosema tulipokuwa tunaangalia wahusika mbalimbali katika tamthilia ya Bembea. Kwa hivyo tunaangalia sifa kuu ambazo zinabainisha Neema. Sifa ya kwanza ya Neema ni kwamba Neema ni mtu mwenye bidii. Na ithibati ya bidii unaweza tumia ithibati yote ile, almradi kitu ambacho unasema ni kitu ambacho kinajitokeza katika kitabu. Kwa mfano, Neema ni mtu ambaye amesoma na ana digrii mbili, amehitimu na digrii mbili. Kwa hivyo ukisema kwamba ni mwenye bidii, utasema kwamba anatia bidii katika masomo na anahitimu na digrii mbili. Vile vile Neema ni mtu mwenye bidii kwa sababu alikuwa anafanya kazi. Kumbuka alikuwa anatoka asubuhi na anarudi kuchelewa. Ikafikia sehemu ambapo akirudi amechelewa, anampata mwanawe yule akiwa tayari ashalala. Kwa hivyo ile ni bidii, kwa sababu mtu ambaye ana bidii ni mtu ambaye anajukumika sana na anawajibika. Vile vile amewajibika pia ni sifa nyingine tofauti. Amewajibika kwa sababu gani? Tunapozungumza sasa hivi yupo pale kijijini, ameenda kumchukua mamake. Kwa sababu gani anachukua mamake? Anamchukua mamake ili ampeleke hospitalini apate nini? Matibabu. Kwa hivyo kule ni kujukumika, au tunasema kwamba ni mtu ambaye amewajibika. Sifa nyingi sana za Neema zipo katika kitabu, na kwa sababu ya muda hatuwezi angalia sifa zote za mhusika huyo ambaye ni Neema.
Idadi ya alama, pengine mwanafunzi ameambiwa taja sifa 4. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanataja sifa 10 kwa mfano, lengo lao likiwa kwamba ikiwa hoja zake 4 za kwanza hazitakuwa sahihi, huenda basi akabahatisha kwa hoja nyingine 10, ama hoja hizi hoja nyingine 10 na kupata hizo alama. Ikiwa ni alama 4, hoja ngapi mwanafunzi anapaswa kuzitoa?
Andike tu 4, hata akiandika 20 anapoteza muda wake, kwa sababu si swali limekufunga. Taja sifa 4, taja sifa 3.
Mwalimu hata akiwa mwendo wazimu hawezi anza kusahihisha akitafuta sifa. Atasahihisha za kwanza tatu ama nne. Kwa sababu amesema taja sifa nne, atasahihisha ya kwanza, pili, tatu, nne. Na iwapo utaanguka zote nne na hata hizi nyingine upate, hautapewa alama kwa sababu alisema sifa ngapi? Nne.
Kwa hivyo
Swali ambalo limekufunga, hata hoja, wakisema kwa hoja 14, fanya eleza kwa mfano maudhui fulani yanayojitokeza katika tamthilia au kazi yote ya fasihi, watasahihisha hizo hoja 14. Na ikifika 14 pale wataachia pale.
mwalimu kuongezea kabla pengine tuendelee.
Vizuri. Hatua ya kwanza katika usahishaji kwenye maswali ambayo ni funge, kwa mfano hili la hoja 4, taja sifa 4. Kabla ya mtahini kusahisha, ninaposahisha karatasi ya mwanafunzi, jambo la kwanza ni kuhesabu hoja zake za kwanza 4, kisha napiga mstari baina ya hoja ya 4 na hoja ya 5. Kwa hivyo nataka kukariri kama alivyosema mwalimu, hufai kuzidisha hizo hoja. Ingawaje kuna mambo mengi ambayo tunawaambia wanafunzi tunapozuru shule nyingi, kuzungumza nao kuhusu namna ya kujibu karatasi ya tatu, siri ambazo siwezi kuziibua sasa hivi. Kwa hivyo mwanafunzi anatakiwa aandike hoja 4 pekee, zile za kwanza, mengine tutazungumza baadaye. Alafu kuna hili suala la msomi.
Naam.
Mwanafunzi tunapomtaja mhusika kama msomi, hatumaanishi kuwa amepita mtihani. Labda ni mwanafunzi wa shule ya msingi, akipita mtihani awe nambari ya kwanza, amewapiku wenzake darasani, hatusemi yeye ni msomi. Tafadhali hilo koma. Mtu msomi ni mtu aliye na vyeti. Kama alivyosema mwalimu, tunamtaja Neema kama msomi kwa nini? Kwa sababu ana digrii 2. Kwa hivyo alifuzu, ana taaluma fulani. Mtu akitia bidii, kwa mfano hii hadithi ambayo wanafunzi wengi hupenda sana kusema kuwa yule Safia ni wa hadithi gani? Shogake dada na ndevu.
Dada na ndevu.
Wanafunzi wanapenda, hata walimu wanamtaja kama msomi. Safia si msomi, huyo alikuwa mwanafunzi mdogo sana, hawezi kuwa msomi. Ana bidii.
Ana bidii na
Ama kama mtu si mwenye bidii, tunasema tunamtaja kama mwerevu. Akipita mitihani ya msingi tunamtaja kama mwerevu,
Ni mwerevu.
ama
Kwa hivyo wale ambao
si msomi.
kilipevu.
wanapita mitihani,
Ama kilipevu.
Naam, ana akili pevu.
Naam.
Sawa sawa. Kwa hivyo tafadhali wanafunzi, tuepuke kulitumia hilo neno au hiyo sifa msomi vibaya. Sifa hiyo haifai kuandikwa tu popote. Mtu msomi ni mtu aliye na vyeti, mtu aliyeenda zaidi ya shule ya upili.
kwa hivyo Sakaja ni msomi.
Mambo ya Sakaja tumwambie Sakaja, sababu huenda yakaja.
Mwalimu, tuendelee pale.
Naam, alafu vile vile kuna swali tulikuwa tumesema utaje maudhui makuu yanayojitokeza pale katika dondoo hiyo. Sasa unajua hilo swali ni ngumu kidogo kama haupo makini, kwa sababu ni kauli tu ipo pale. Lazima mwanafunzi ajue kiini cha yale maneno, kwa nini iwe ni sisi. Unajua Neema ndiye anasema na anamwambia mamake na amesema iwe ni sisi, kwa hivyo ni watu wengi kwa pamoja. Kwa hivyo kitu cha kwanza kitakuja akilini kwako ni kwamba hii ni familia. Na labda nimweke mwanafunzi wazi, Neema alikuwa anarejelea matatizo ambayo alikuwa wanakumbana nayo pale katika ndoa, haswa kutoka kwa Yona ambaye alikuwa baba yao mzazi na vile vile mumewe nani Sara, alikuwa anawadhulumu katika ndoa yao pale.
Yona.
Kwa hivyo hii familia ilikuwa imekumbwa na matatizo mengi. Sasa anaposema kwa nini iwe ni sisi, alikuwa na machungu fulani akirejelea yale matatizo ambayo alikuwa amekumbana nayo katika ile familia yao. Na hii familia kumbuka ni ndoa. Kwa hivyo maudhui makuu ambayo yanajitokeza pale ni maudhui ya ndoa. Naam, maudhui ya ndoa. Kisha kuna maudhui mengine ambayo yanajitokeza kando na hayo. Maudhui kwa mfano, kwa nini iwe ni sisi? Hiyo ndoa tunaelewa kwamba ndoa hiyo ilikuwa na matatizo gani. Ndoa ya Yona na Sara ilikuwa ndoa ambayo ilikuwa imekumbwa na matatizo mengi sana na changamoto nyingi, ikiwemo dhulma katika ndoa. Kuna uvumilivu ulikuwepo pale, kwa sababu ukiwa unadhulumiwa kama mke na wewe mwenyewe upo katika ndoa, inamaanisha kwamba wewe unavumilia. Kwa hivyo kulikuwa na bidii vile vile pale, kuna uwajibikaji, kuna elimu, kwa sababu hawa watu japo walikuwa na matatizo katika ndoa, wamewasomesha watoto. Kuna utasa na ugumba pale, waliishi katika ndoa kwa muda mrefu bila kupata watoto. Kwa hivyo maudhui mengine ambayo yanashughulikiwa katika kitabu, tutakuwa tunarejelea maudhui yote kando na maudhui ambayo umetaja pale ambayo yanajitokeza katika kitabu, dondoo ile ambayo umepewa. Kwa hivyo Maudhui makuu tumesema ni ndoa, kisha maudhui mengine yale ambayo yanajitokeza. Uzuri wa swali kama hili kwamba urejelee sasa katika tamthilia nzima, haujafungwa. Maudhui yoyote ambayo yanajitokeza pale, alimradi utataja maudhui na ueleze yanajitokeza vipi, utapata alama. Swali ambalo nataka tufunge katika sehemu hiyo, nadhani ilikuwa ni hiyo, maswali ilikuwa matano. Kisha pengine nipeane swali la pili. Hilo lilikuwa ni swali la dondoo. Kwa hivyo ilikuwa ni dondoo, lakini vipengele vingine vyote vile au maswali mengine ambayo yanajitokeza chini ya dondoo tumeyashughulikia. Swali la pili ambalo nataka tushughulikie ni eleza jinsi mwandishi alivyoibua maudhui yafuatayo katika tamthilia ya Bembea. Tumepeana maudhui mawili, moja migogoro na pili umaskini au uhitaji. Tunaangalia tu mifano ya maswali. Swali la kwanza kumbuka ilikuwa ni dondoo, na chini ya dondoo kulikuwa na maswali mengine mengi kufungamana na dondoo ambalo tulikuwa tumepeana. Lakini chini hapa vile vile tumepeana mfano mwingine wa swali ambalo ni tofauti. Na swali ni kwamba eleza jinsi mwandishi alivyoshughulikia maudhui yafuatayo katika tamthilia ya Bembea. Na maudhui ni mawili, migogoro na umaskini au uhitaji. Kisha alama ni 20 kwa ujumla. Tumesema tu alama 20, maudhui ni mawili. Kwa hivyo sisi watu tunaambia wanafunzi kwamba ni vyema iwapo maudhui ni mawili, kunradhi, naam, maudhui ni mawili ambayo unafaa kushughulikia na alama ni 20. Na kumbuka kwamba hakuna swali la kupeana hoja moja kisha alama mbili. Kila hoja ni alama moja. Kwa hivyo iwapo maudhui ni mawili, ni vyema tu mwanafunzi atumie akili. Achukue maudhui ya kwanza ambayo ni migogoro kwa mfano, atafute hoja 10. Kisha akimaliza achukue maudhui ya uhitaji au maskini, tena atafute hoja ngapi? 10. Kwa hivyo kama mimi ni mwanafunzi kwa mfano, ningeandika swali tumeshapewa. Ningeandika maudhui ya kwanza ambayo ni migogoro. Kisha nianze kuandika hoja za migogoro. Nikimaliza niende kwa umaskini au uhitaji. Kisha tena vile vile niandike hoja zangu. Lakini nihakikishe kwamba kila maudhui ambayo nashughulikia, iwapo nimepewa alama 20, nimeamua kwamba maudhui moja alama 10, maudhui nyingine alama 10, hoja zote zile ziwe ni hoja moja alama moja. Usije ukapeana hoja 4 ukataka kwamba hizo hoja 4 upewe alama 20, kwamba kila hoja umeeleza aya mzima pale na ukasema kwamba hii aya sasa wakisoma hii hadithi yote hii itapewa alama 5.
Watanipa alama 20.
Sasa ukuwe na hoja 4 alafu alama 5 5 alafu upate 20. Hamna kitu kama hicho. Kila hoja ijisimamie, peana hoja moja kisha ueleze hoja nyingine, ueleze, ufikishe kiwango au ulinganishe na zile alama ambazo utakuwa umepewa pale katika lile swali. Naam.
Kuangazia swali hilo mwalimu, pengine kuongezea, mwanafunzi anapaswa kuliangazia vipi?
Hata hivyo, hilo lisiwe tatizo kwa wanafunzi, kwa sababu kila mara baraza la mitihani linapotahini swali linalohusu hadithi moja, hadithi mbili au zaidi, kila hadithi alama zake hutiwa mabanoni. Kwa mfano, mwaka wa 2018 swali la kutoka katika hadithi fupi au diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, mwanafunzi aliulizwa eleza namna maudhui ya utabaka yalivyoshughulikiwa katika hadithi zifuatazo. Kwanza, kidege mabanoni alama 8. Pili, mkubwa mabanoni alama 12. Kwa hivyo kama alivyosema mwalimu, ni muhimu mwanafunzi azingatie idadi ya alama idadi ya hoja ambazo zinafaa kuandikwa katika kila hadithi. Ikiwa ni hadithi mbili na mtahini labda amesahau kuweka idadi ya alama, ni lazima uhakikishe kuwa unaandika alama hoja 10 huku kisha hoja 10 huku kwingine. Na siku hizi katika usahishaji, sijui ni kwa nini baadhi ya walimu wanawaadhibu wanafunzi kwa kuorodhesha hoja zao kwa kutumia nambari za Kirumi. Eti mwanafunzi anapoandika hoja zake kwa kutumia hizo nambari anaadhibiwa, analaaniwa, anafanywaje, anakemewa na mwalimu. Tafadhali, mtindo mpya wa utahini. Sasa hivi tunapendekeza zaidi mwanafunzi aandike hoja zake kwa kutumia nambari za Kirumi ili ziwe wazi. Mwanafunzi baada ya kuandika hoja moja, kwa mfano hili swali la migogoro kisha hali ya uhitaji, inapendekeza hizo hoja zako 10, andika ya kwanza, tumia nambari ya Kirumi, kisha ruka mstari, andika ya pili, ruka mstari, ya tatu, ruka mstari, na hakuna hoja yoyote nitakayoitia alama kuonesha kuwa umepata ikiwa haina jina la mhusika. Ukisema Ndoa zimekumbwa na matatizo mengi. Kwa mfano, kuna migogoro ya kisiasa. Watu mbalimbali wanasiasa labda wanatoa ahadi za uongo ambazo hazitimizwi. Ni lazima useme au utaje muktadha halisi ambao wanasiasa walitoa au ni nani aliyesema. Kwa mfano, kulikuwa na huo mjadala wa watu wawili, wahusika wawili wakizungumza kuhusu zile ahadi za wanasiasa. Alikuwa natumai alikuwa Neema na Sara walizungumza kuhusu zile ahadi. Lazima umtaje Neema katika hoja yako na lazima umtaje Sara katika hoja yako. Mwanafunzi, kumbuka kuandika jina la mhusika katika kila dondoo kila hoja ambayo unaiandika katika mtihani. Naam.
Naona muda wetu unatamatika tamatika. Mwalimu pengine tamatisha swala la mwisho, alafu atamatishe mwalimu, tufunganye virago.
Labda nikisisitiza kitu ambacho mwalimu amesema ni kwamba mwalimu, kama kuna mwalimu yeyote bado anafanya hivyo nashangaa. Kwa sababu wanafunzi wanataka hoja na watahini pia wanataka hoja. Aliposema mwalimu andika hoja na tumia nambari za Kirumi, kisha hata ikiwezekana pigia mstari lile kitu ambacho kinajitokeza wazi, ili iwe rahisi kwa mtahini alione ile hoja vizuri, akupe alama, kwa sababu hatuna muda wa hadithi nyingi pale, tunataka hoja. Na amesema vizuri sana, wakati wa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE unapewa kijitabu. Kitabu kile ni kikubwa sana, una nafasi ya kutosha kujibu maswali. Kwa hivyo iwapo utachukua majibu yako uyaweke pamoja, uandike kana kwamba unaandika hadithi nyingine tena, unataka mtahini sasa aanze kusoma hadithi yako hiyo akitafuta hoja. Watu hawana huo muda. Panga kazi yako vizuri. Katika Kiswahili na nadhani lugha yote ile, mpangilio wa kazi na hati ni muhimu sana, itakusaidia iwapo mtu anasahihisha kazi yako na tayari amekasirika nawe. Unajua pia vile vile inaleta matatizo mengine mengi sana. Kwa hivyo katika migogoro tu pengine niseme kwamba katika Bembea ya Maisha kuna aina tofauti tofauti ya migogoro. Kuna migogoro ya nafsi, kwa mfano, mtu ambaye ni mtu mmoja lakini ana mgogoro na yeye mwenyewe, nafsi yake mwenyewe, kama Asna. Asna alikuwa na mgogoro wa nafsi. Sara vile vile anapohukumika vile vile ana mgogoro wa nafsi. Kuna mgogoro baina ya wahusika tofauti tofauti. Iwapo mimi na wewe ndugu Bili tuna migogoro, kwa mfano sisi ni wahusika wawili. Kisha kuna migogoro baina ya hali. Kwa mfano tulisema kwamba kuna usasa na kuna vile vile ujadi fulani upo unajitokeza kwamba watu wameshikilia misingi ya kitambo au utamaduni, na kuna watu ambao wanakumbatia usasa. Kwa hivyo hawa watu wawili wana migogoro. Kwa hivyo ukiangalia, pengine unaweza ambiwa utaje aina za migogoro kisha ueleze. Sasa mwanafunzi mwingine atashindwa kutambua zile aina za migogoro, ashangae kwamba aina ya migogoro sasa ni nini. Unaangalia tu mgogoro ambao umejitokeza pale, unajitokeza baina ya nani na nani, kisha utakuwa umepata aina ya mgogoro. Labda mwisho kabisa nizungumzie vitu viwili. Moja, unaweza ulizwa swali ambalo ni methali. Kwa mfano, jifia moja haliinjiki chungu. Jifia moja haliinjiki chungu. Thibitisho kweli wa kauli ukirejelea tamthilia ya Bembea. Sasa katika muktadha huu uelewe maana ya jifia moja haliinjiki chungu ni kwamba tunataka umoja na ushirikiano. Kisha urudi katika kitabu uangalie matukio yapi yanaonyesha ushirikiano katika kitabu. Kumbuka ushirikiano vile vile ni maudhui ambaye alikuwa anajitokeza katika kitabu. Na katika methali hiyo bado tu kuna akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Utaangalia wale watu ambao walisimama na wenzao katika tamthilia ile nzima. Na mwisho kabisa katika huo ukurasa wa 20 bado chini pale tena kuna dondoo moja pale unakiendeleza pale, kuna mahali wanasema sawa na watoto wachezao bembea, umecheza na tungali tunaicheza sehemu yetu kwa zamu, haidhuru iwe ya kamba au chuma, muhimu ni kwamba umeshirikiana kuisukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Kisha akaendelea kwamba upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Kwa hivyo ilikuwa sehemu kubwa sana, lakini hii sehemu ambayo nazungumzia nimedokeza tu sehemu fulani, na nilikuwa nataka kuzungumzia sehemu hii kwa sababu imetaja maneno bembea ya maisha na kitabu ni Bembea ya Maisha, na ameeleza kauli fulani pale ambayo inakaa falsafa. Kwa hivyo unaweza ambiwa, unaweza chukuliwa sehemu hiyo kama ile dondo nzima hiyo ukapewa na ukauliza maswali. Kwa mfano unaweza ulizwa, eleza maudhui yanayojitokeza katika kifungu hicho. Kwa mfano, eleza jinsi bembea ya maisha inavyoathiri wahusika mbalimbali kwa kurejelea tamthilia Bembea ya Maisha.
Maswali huwa yanajitokeza tu kwa njia yote ile. Almradi kitu cha kimsingi, wakati unasoma kitabu, soma uelewe. Siku hizi wakitahini kitabu wanatahini kuelewa kwa mwanafunzi. Kwa sababu ukichukua kama kifungu hiki kwa mfano, maswali mengi sana yanaweza jitokeza pale. Lakini iwapo mwanafunzi atakuwa amesoma na akaelewa, hatakuwa na ugumu wote katika kujibu yale maswali. Nadhani nitatamatishia hapo hadi wiki kesho pengine tukiweza kukutana majaliwa. Naam.
Asante sana mwalimu. Pengine kutamatisha upande wako mwalimu.
Mwanafunzi asome vitabu hivi. Tafadhali soma Bembea ya Maisha tena na tena.